Sehemu ya pili, kutangua na kufuta waraka wa kishetani. Narudia tena, tunaendelea sehemu ya kwanza tulijifunza wiki iliyoisha. Leo tunaenda tena sehemu nyingine ya pili ya ujumbe au somo letu tulikuwa nalo leo, kutangua waraka wa kishetani ulio katika familia au katika ukoo wangu. Waraka wa kishetani au wa kipepo au wa kichawi uliowekwa kwenye familia. Kwa hiyo tuko hapa leo kutangua na kufuta zile nyaraka zilizokuwa zimepitwa, zile nyaraka walizozitumikia wababu zako, zile nyaraka walizozitumikia walizozikuta wakaziishi, zile nyaraka ambazo wao wametembea kwa waraka ule, hakuna aliyevuka ile misingi ya ule waraka. Wazee wako walitembea kwa uaminifu, na bibi zako wakatembea kwa uaminifu, baba zako wakatembea kwa uaminifu, na wewe pia umejikuta unatembea katika mfumo ule ule. Kila ukipiga hatua ya kwamba na mimi nijitahidi kufanya biashara, ghafla ile biashara inazimika kama kibatari. Kila unapojitahidi ya kwamba na mimi Mungu amesaidia nimepata mchumba, unashangaa uchumba unazimika kama kibatari. Unapojitahidi ya kwamba na mimi Mungu amenisaidia sasa kuna ni shamba ninakwenda kulima, baada ya muda unashangaa jua linapita na kiangazi kinapita kwa ajili yako, unashangaa kiangazi kinapita, unashangaa nini kimetokea? Wadudu wanapita kushambulia mazao, nini kimetokea? Kumbe kuna waraka ulioandikwa nyuma yako katika ukoo wa baba zako, katika ukoo wa mama zako, ambao katika ukoo ule hakuna mtu yeyote anayeweza kupita katika eneo lile akafanikiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo maisha ya watu wengi yamekamatwa katika zile nyaraka. Maisha ya watu wengi yamefungwa kwenye zile nyaraka. Kwa hiyo kila ukijitahidi ufanye jambo fulani unashangaa linakomea njiani. Unajitahidi kabisa, kama ni kufunga na kuomba unafunga na kuomba, kama ni sadaka umetoa za kila namna, lakini maisha yako bado yako pale pale yamekwama. Imefika kipindi unasema kama ni ndoa ya namna hii, ndoa imefanana kama jehanamu, nafuu nitoke kabisa kwenye ndoa. Ndoa imekuwa kama jehanamu. Huna amani na ndoa yako, huna furaha na ndoa yako. Tatizo ni nini? Kuna waraka ulipita kwenu, hakuna aliyeishi na mume mmoja mpaka kuzeeka. Hakuna aliyeishi na mke mmoja mpaka kuzeeka. Ukija ukaangalia wewe ni wangapi katika familia yenu na mume uliye naye au huyo mume aliyekuoa, wewe ni mke wangapi kwake? Nyaraka. Kwa kuna nyaraka ambazo zimekuwa ndio shetani anakimbilia pale. Utajitahidi mambo yako yatastawi kabisa, usema mwaka huu Mungu akisaidia nikienda hivi na mimi nitahamia kwangu. Lakini unashangaa shetani anakuja anapiga kabisa yale maono yanaishia pale. Alafu unashangaa nini kimetokea? Imekuwaje? Ni kwa sababu kuna waraka kule nyuma kwamba kwenu hakuna atakayeweza kufanikiwa kuishi kwenye nyumba ya bati. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo sitaki nikatumia muda mwingi, maana nafikiri wiki iliyopita tulijifunza sana. Leo nataka tu tuendelee, tuangalie wako watu waliandikiwa nyaraka, lakini tunataka tushughulike na zile roho, tuziharibu zile roho, tuzibomoe hizo roho, hizo nyaraka zilizosimama nyuma yako zilizokukwamisha kwamba huyu hataolewa maana kwao haolewi, huyu hatazaa maana kwao hawazai, huyu hataoa maana kwao hawaowi, huyu hatafanikiwa maana kwao hawafanikiwe, huyu hatafanya hivi maana kwao wako hivi. Hizo ndizo tunatakiwa leo tuzifute kabisa kwenye maisha ya watu wa Betheli, halafu waanze maisha mengine mapya. Haleluya, haleluya. Tuanze kuona furaha ya Kristo Yesu inatembea ndani yako. Amen. Haleluya. Lazima tufike. Lazima tufanye nini? Mimi nakwambia mtu wa Mungu, usiwaze sana hili jambo litakuwaje. Tukajifunza miaka nyuma somo moja linasema kwamba na jambo hili ni jepesi machoni pa nani? Na wewe hilo lako ni jepesi. Na leo litakuwa na wepesi mkubwa sana. Amen. Haleluya. Wewe usijifikiri mtaji utatoka wapi. Biblia inasema Bwana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ukisoma ile Kumbukumbu la Torati 18 ile, sema Bwana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri kuanzia fungu la 8. Kwa hiyo Mungu ndiye akiachilia nguvu ya utajiri kwako, na utajiri utafanikiwa na wewe utafanikiwa. Haleluya. Ezra sura ile ya 4. Tunaenda leo na kitabu cha Ezra sura ya 4. Anzia fungu la 6 kitabu cha Ezra hadi fungu lile la 23 kama sikosei.
Biblia inasema
Ndiyo, kitabu cha Ezra, naomba tuende vizuri.
tena wakati wa kutawala kwake Ahasuero,
Katika wakati wa kutawala kwake mfalme Ahasuero, tulimwangalia katika kitabu kile cha Esta sura ya 3, Esta sura ile ya 2, tukaangalia Esta sura ile ya 8, tukaona yale mambo na ile sura ya 7 fungu la kwanza mpaka la 10 tuliona wiki iliyoisha.
Asuero. Lakini tukamkuta pia na Dario mfalme nyakati zile za Danieli sura ile ya 6 tulijifunza wiki iliyopita. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa hapa tunamkuta tena Asuero alienda kutawala. Tunaona ndio maana hivi vitabu vinafuatana. Ukiona kitabu cha Ezra afu kinafuata kitabu cha Esther. Kumbe huyu mfalme Asuero ndiye alikuwepo nyakati zile za Ezra, lakini ilipofika nyakati za Esther akaendelea kuwepo Asuero. Nyakati zake za kutawala mfalme Asuero. Ndiyo, tuendelee.
Mwanzo wa kutawala kwake, watu wakaandika mashtaka juu ya wenyeji wa Yuda.
Mwanzo wa kutawala kwake. Sikia sasa, watu wakaandika mashitaka juu ya wenyeji wa mji. Watu wakafanya nini? Wakaandika mashitaka. Kumbe kuna watu wanaandika mashitaka juu ya maisha wenzao. Wanaenda kushitaki. Wewe sikia, wanaenda kama ni kwenye miungu ya ukoo wenu, kama ni kwa babu zenu, nakwambia sasa huyo atafanikiwaje? Tangu nyuma na nyuma huko bibi zetu wakuolewa au kufunga ndoa, iweje huyo afunge ndoa? Wanaandika waraka, wanaandika mashitaka kwenda kushitaki kwa ile miungu, kwenda kushitaki kama ni kuzimuni. Wengine wanatumia hata sadaka na kwenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kutangua huyu mtu asiolewe. Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Hawa wakaandika mashitaka kwa mfalme Ahasuero, kuwashitaki wenyeji wa mji. Ndiyo, tuendelee.
Juu ya wenyeji wa Yuda na Yerusalemu.
Juu ya wenyeji wa Yuda na Yerusalemu. Ndiyo,
Na tena katika siku za Artashasta,
katika siku za Artashasta, Misedasi na Taberi, ndiyo
Misredasi na Taberi na mabaki ya wenziwe wakamwandikia Artashasta
wakamwandikia Artashasta.
mfalme wa Uajemi
Huyu alikuwa ni mfalme wa Uajemi Artashasta, salamu za heri.
salamu za heri. Na mwandiko wa waraka huo
Na waandiko wa waraka ule tunachoshughulikia leo ni waraka. Mwandiko wa ule waraka wa ile barua. Tunasema waraka ni barua au ni kumbukumbu ya maandishi yaliyowekwa kwenye familia au kwenye ukoo juu ya namna gani ile familia inaweza ikaishi.
ukaandikwa kwa herufi za Kiaramu.
Sikia, waliandika kwa herufi za Kiaramu. Sasa sijui wewe kwenye ukoo wenu wameandika kwa herufi za lugha gani? Kiaramu ilikuwa ni lugha au kabila, au tunaweza kusema Kiaramu ni nini? Kwa Kiswahili kizuri tunasema ni Kiaramayo. Kiaramayo ni moja ya kabila zilizotumika kuandika Biblia. Kiaramayo. Sasa wakaandika kwa lugha au kwa herufi za Kiaramu. Sasa na wao wanaokuandikia wewe mashitaka, wanaokuandikia wewe uharibifu, kuna lugha wanaoitumia kuandika ambayo hata wewe ungepewa kuisoma huwezi ukaisoma kabisa. Huwezi ukasoma. Kwa hiyo kuna maandishi ya maandiko kwa lugha fulani ili kukukandamiza wewe. Kuna maandishi ya maandiko kwa lugha fulani ili kuharibu maisha yako wewe. Leo yafutike kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu Kristo, kila lugha yoyote iliyotumika kuniandikia mashitaka, hiyo lugha naifuta kwa damu ya Yesu Kristo, na mashitaka nayaondosha kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo, kila lugha yoyote iliyotumika niandikia mashtaka, hiyo lugha naifuta kwa damu ya Yesu. Mashtaka na ya damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Wakaandika kwa lugha ya Kiaramu, ndio.
Na kunenwa kwa lugha ya Kiaramu.
Na hiyo maneno yakanenwa kwa lugha ya Kiaramu. Unawasikia watu wanaongea, wanacheka na wewe unacheka, kumbe wanakusengenya wewe. Tutaona mwaka huu kama nitafanikiwa, afu wanacheka kwa lugha usiyoijua, na wewe ukifika unaanza kucheka. Mbona unacheka? Nimeona na nyinyi mnacheka na mimi nikacheka. Kumbe wanacheka kwa sababu ndoa yako inaenda kuvunjika. Kumbe wanacheka kwa sababu biashara yako inaenda kuharibika. Kumbe wanacheka kwa sababu uchumi wako sasa unaenda kushuka chini. Wanacheka kwa sababu mwaka huu lazima ufe. Wanacheka kwa lugha wanaoitamka wewe huijui. Sema Bwana Yesu, lugha yoyote iliyotumika kuyahukumu maisha yangu na uzao wangu na familia yangu na uchumi wangu, leo naifuta na kuitangua kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu, lugha yoyote ya na uzao na familia na uchumi, leo naifuta niitamka damu ya Yesu.
Ninaandika waraka mpya kwa lugha ya Kiebrania kwa jina la Yesu Kristo.
Andiko lako kwa lugha ya Kiebrania, jina la Yesu, maandishi yao ya Kiebrania
Maandishi niliyoandika ni yawe ya Kiebrania ambayo wachawi na waganga wa kienyeji hawataweza kuyasoma kwa damu ya Yesu Kristo.
na kuyasoma damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Nikwambia hawezi kusoma. Wewe hata ukiweka wazi atasoma, atakodoa macho aoni. Hayo maandishi yamebadilika, yamekuwa ya Kiebrania. Herufi zake ni za Kiebrania. Wewe ni Mwebrania na maandiko yako ni ya Kiebrania.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Nao Rehumu bwana Shauri
Sikia, huyu Rehumu alikuwa ni bwana shauri. Bwana shauri ni mtu wa namna gani? Hakimu. Huyu Rehumu alikuwa ni nani? Ni hakimu. Tuendelee.
na Shimshai waandishi
Na Shimshai. Huyu Shimshai alikuwa ni mwandishi. Kazi yake akiambiwa kwamba andika, huyu mtu uchumba haukomai, huyu mtu hii ndoa haipo, huyu mtu mwaka huyu hazai, huyu mtu biashara yake iharibike, anaandika. Shimshai. Sema Bwana Yesu, kila wakina Shimshai waliosimama mbele yangu na maandishi walioniandikia wapigwe kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu
Wako waandishi kwenye ukoo wa baba yako, wako waandishi kwenye kabila la ukoo wenu, wako waandishi kuzimuni, wako waandishi uchawini, wako waandishi ambao yeye akishapelekewa mashitaka, yule bwana shauri au hakimu akisimama akatoa hukumu, yule kazi yake ni kuandika na kupeleka kwenda kuhifadhi. Kama ni kwenye ile maktaba, unakuwa na faili lako la kushitakiwa. Hii ndio ilikuwa kazi ya Shimshai ya kuandika mashitaka, mwandishi. Tuendelee.
wakaandika waraka juu ya Yerusalemu.
Wakaandika waraka juu ya Yerusalemu kama wewe ulivyoandikiwa waraka, ufiwe na watoto, ufiwe na mke. Kuna familia zingine huwezi ukaishi na mtoto wa kwanza. Ziko familia. Ziko familia. Ukizaa mtoto wa kwanza huwezi ukaishi naye. Wewe ni nani utaishi na mtoto wa kwanza? Wewe ni nani? Kwa sababu hata baba yako tu mwenyewe amepita kwa bahati nasibu, wa kwanza aliliwa. Wewe ni nani? Kuna familia mtoto wa kwanza lazima afe. Iwe isiwe, lazima afe. Ni waraka ushapitishwa kwenye zile familia, ziko koo. Ukitafuta mzaliwa wa kwanza utampata, utakayemkuta pengine ni wa pili au watatu. Wewe ni nani umiliki mtoto wa kwanza? Wewe ni nani? Wakati wenzako walikama watoto wawili watatu walikufa, huyu alienena pengine amepitishwa kwa bahati nasibu, pengine ni wanne. Ziko familia, mashitaka yamewekwa. Leo huo waraka na upasua kwa jina la Yesu Kristo. Utazaa mtoto wa kwanza na wengine wakafuata wakapita salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio, endelea.
Kwa Artashasta mfalme kama hivi:
Wakamwandikia yule mfalme, ule waraka ulikuwa unasomeka hivi.
Rehumu bwana Shauri na Shimshai mwandishi
Rehumu bwana shauri, Rehumu bwana shauri yule hakimu Rehumu na Shimshai mwandishi na mabaki ya wenzao wote.
na mabaki ya wenzao, makazi wa Kiajemi na madiwani wa Kiajemi na Walkewi wa Babeli,
Ndio. Ndio. Ndio.
yaani wale na mabaki ya mataifa ambao heshima
Hawa walikusanyika wote na madiwani na watu wale na wenye heshima na nini, wote wakaweka utaratibu wao kwa ajili ya kutoa kuandika waraka. Kwa hiyo waraka uandikwe na mtu mmoja, wanapoingia kuandika nyaraka wanakuwa kundi. Tuendelee.
mkuu mwenye heshima
Ndio.
aliwavusha na kuwakarisha katika mji wa Samaria
Aliwavusha na kuwakalisha katika mji wa Samaria.
na mahali penginepo ng'ambo ya mto wa Kazarika.
Ndio. Ndio. Ng'ambo ya mto. Ndio.
Hii ndiyo nakili ya waraka walivyompelekea mfalme.
Sasa hapo inafuata na nukuu, nakili, maana yake ni nakala ya ule mwandiko walioandika kupeleka kwa mfalme. Sasa walimwandikia nini mfalme? Ndicho kinafuata hapo.
Watumishi wako watu walio ng'ambo,
Sikia sasa, watumishi wako watu walio ng'ambo. Huu ndio waraka ambao umemwandikia wakina Shimshai yule mfalme wa Ahasuero.
watumishi wako walio ng'ambo ya mto wa Kazarika.
Ndio. Mto wa kadhalika, kadhalika kulikuwa kuna mto. Anaposema ni mto wa kadhalika, kama unaposikia mto fulani, mto fulani, huu mto nao ulikuwa unaitwa mto wa kadhalika.
Ijulikane kwa mfalme ya kuwa
Itambulikane na kufahamika kwa mfalme kuwa wale Wayahudi waliokwea kutoka kwako mfalme wamefika kwetu Yerusalemu, kama jinsi wewe ulivyo, kwamba wale watu waliokuwa kwenye mikono yenu wakatoka baada ya kuokoka wametuingia na sisi huku ili kuharibu leo.
Wayahudi waliokwea kutoka kwako wamefika kwetu Yerusalemu.
Kuokoka kwako kumempa taabu shetani. Kuokoka kwako kumepatia taabu wachawi wa mtaani kwako. Kuokoka kwako kumepatia taabu makuhani wa shetani walio kwenye kazi yako. Sasa kazi yao ni kuandika na kutoa mashtaka kwa shetani. Hawa mwanzoni kabla hawajaokoka walikuwa ni miliki yako, lakini walipookoka wamekuja kwetu, na sisi huku kwetu wamekuja kuanza mambo mengine fulani fulani.
Nao wanaujenga ule mji,
Sikia, nao wanaujenga ule mji. Kuna mji ulikuwa umebomoka huko, mji wa Yerusalemu umebomoka. Sasa wamekuja kujenga ule mji. Yako mambo ambayo kwenye familia yenu yalikuwa yamebomoka, yalikuwa yameharibika, uchumi wa familia umeharibika, afya ya familia imeharibika, biashara imeharibika, hakuna wa kusoma. Ulipoingia kwenye maombi ukaanza kuomba kujenga ule mji, maana yake kwamba ninaomba watoto wetu wakaanza kusoma na kufanikiwa, ninaomba mabinti zetu wakachumbiwa na kufunga ndoa, vijana wetu wakasome na kuoa wanawake wenye hekima, wakafanikiwa kabisa. Shetani kule kuzimuni washitaki wanaona kwamba umeanza kujenga ukuta wa mji. Kwa hiyo yale maombi yako unayoomba ili Mungu afanye jambo kwenye familia, wale wanaona ni ukuta umeanza kujengwa. Kumbe maombi yako unayopeleka mbele za Mungu ni kama kujenga ukuta uliobomoka. Yako mambo yalikuwa yamebomoka kwenye familia yenu, sasa yameanza kujengwa kwa maombi yako. Wale maadui wakaona kwamba huyo ameanza kufanikiwa, ameanza kufanikiwa. Tunaona sasa watoto wao wanasoma tena, wanaanza kuwa wa kwanza darasani, tena kwenye kumi bora wameanza kuonekana, wanaanza kusema hatukubali. Nani ameinuka kujenga huu ukuta? Wanatoa mashtaka.
nao wanaujenga ule mji mwasi mbaya, wamemaliza kuta zake.
Wanaujenga ule mji, ule mji muasi. Wamemaliza kuta zake. Huu ukoo ulikuwa umekuwa ni ukoo wa walevi, huu ukoo ulikuwa ni ukoo wa wavuta bangi, huu ukoo ulikuwa ni ukoo wa makahaba, huu ukoo ulikuwa ni ukoo wa watu ambao hawana mbele wala nyuma. Lakini sasa hivi tunaona wameanza kutokelezea. Waliokuwa wanalewa wengine wameanza kuacha pombe, waliokuwa makahaba wengine tunaona wamegeuka, waliokuwa wezi wengine tunaona wamebadilika, waliokuwa wanavuta bangi sasa wamebadilika. Shetani anasema hapana, ikubariki. Nani amesimamisha ukuta huu? Na ukuta umemalizika. Nani amekuja kujenga ukuta mpaka umemalizika? Tuendelee.
Wamemaliza kuta zake na kuitengeneza misingi yake.
Na misingi yake imeimarika.
Basi ijulikane kwa mfalme ya kuwa mji huu ukijengwa
Ijulikane kwa mfalme. Huu mji ukijengwa, huu ukoo ukisimama, huu ukoo, hii familia ikisimama, hii familia, huu uzao utakapobarikiwa ukafanikiwa huu, kuna shida mbele ya safari shetani.
na kuta,
Kuna shida mbele ya safari na ile miungu. Kuna shida. Shida yao ni kuzima kusudi la Mungu lililo ndani yako.
anasema ijulikane kwa mfalme kuwa mji huu ukijengwa na kuta zake kumalizika, zikimalizika,
Ndio. Huu mji ukijengwa na kuta zake ukamalizika, ndio.
hawatatoa kodi wala ada wala ushuru, na mwisho wake wafalme watapata hasara.
Hawatatoa kodi wala ada wala ushuru. Mwisho wake mfalme atapata hasara.
Na sisi kwa kuwa tunakula chumvi ya nyumba ya mfalme,
Sisi tunafanikiwa kupitia nyumba ya mfalme, mishahara yetu inatoka kwenye nyumba ya mfalme.
wala si wajibu wetu kumwona mfalme akivunjiwa heshima,
Wala sisi hatuwezi tukafurahia kuona mfalme anavunjiwa heshima kwa namna hiyo.
basi tumetuma watu na kumwarifu mfalme,
Tumetuma watu kuarifu mfalme.
ili habari zitafutwe katika kitabu cha tarehe za baba zako.
Sikia hapo sasa. Asante sana, twende vizuri. Hapo ndipo nataka ili habari zitafute katika kitabu cha tarehe za baba zako. Sasa leo sitaki kushughulikia kitabu cha tarehe za baba zako, siku yake inakuja. Kumbe kuna kitabu cha tarehe ambacho wanapita wanaenda kusufukua kwenye kile kitabu tarehe ile walipokaa wakapitisha ajenda na mitasari ikaandikwa. Je, ni halali kwenye ukoo huu mtu kuishi na mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho? Je, ni halali kwenye familia hii mtu kusoma akafanikiwa? Je, ni halali kwenye familia hii mtu kufanikiwa kwenye biashara? Je, ni halali kwenye familia hii kutoka watu wakaanza kuhubiri injili ya Kristo Yesu? Je, ni halali kwenye familia hii kuishi bila magonjwa? Anaenda kutafuta kwenye kile kitabu cha tarehe. Viko vitabu vya tarehe ambavyo wewe vinasumbua maisha yako. Kila unapoomba na wao wanaenda kufunua kile kitabu cha tarehe, kinasemaje juu ya ukoo wenu? Kinasemaje juu ya familia yenu?
Kinasemaje juu ya baba zako na mama zako, wao waliishije? Kitabu cha ukoo cha tarehe. Sasa hawa wakati wanaandika barua wanamwambia mfalme akaangalie kwenye kile kitabu cha tarehe ambacho wafalme waliopita kabla yake walikitumia, kwamba hakuna atakayesimamisha ule mji na kuujenga kabisa. Kipo kitabu cha tarehe. Na wewe unacho kitabu cha tarehe ambacho ndani yako kimejengwa, kimeweka habari za mambo yako. Huwezi ukathubutu kupenyeza kitabu cha tarehe. Sema Bwana Yesu, hicho kitabu cha tarehe cha ukoo wa baba zangu, cha ukoo wa mama yangu, cha ukoo wa babu zangu, pande zote mbili, kwa baba na mama, kilichobeba mabaya na hukumu za makandamizo, kuanzia leo na kichoma moto.
Bwana Yesu, hicho kitabu cha cha ukoo wa baba zangu, cha ukoo wa mama yangu, cha ukoo wa babu zangu, pande zote kwa baba na mama, kilichobeba mabaya na hukumu za makandamizo, kuanzia leo kichome moto,
Kila wakitafuta kumbukumbu wasione, kwa jina la Yesu Kristo.
tafuta kumbukumbu wasione, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Huko huko kiliko kinateketea moto sasa hivi.
Amen.
Kitabu cha tarehe. Hii ni Biblia. Leo sitaki kuzungumzia hicho kitabu. Mungu akitusaidia kwa wakati mwingine tutakuja kukipekua hiki kitabu, tutaona. Kuna mambo mahali fulani unasoma nakwambia, je, mambo yake mfalme fulani hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme? Kilikuwa kwa kitabu ambacho kumbukumbu za utawala na uongozi zilikuwa zimeundwa, zimeandikwa mle. Leo kiteketee moto kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema kichomwe moto kwa jina la Yesu Kristo.
Kichome moto kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Sasa mfalme akapekua na yeye akatuma watu kwenda kuanza kuangalia kile kitabu. Hicho kitabu hicho mwelekeza mfalme kinasemaje? Tuendelee mtu wa Mungu.
Anasema ndivyo utakavyopata kujua kwa kitabu cha tarehe ya kuwa mji huo ni mji mwasi
Aha. Sikia sasa, kumbe habari za ule mji zilikuwa zimeandikwa kitabu cha tarehe. Na wewe habari za mambo yako zimeandikwa kitabu cha tarehe, kwamba siku ukifanikiwa tu kule kutatokea shida, siku ukifanikiwa tu kuna mambo yataenda kuharibika upande wa pili. Sasa kazi yao ni kuhakikisha wewe hupenyezi kielimu, kiuchumi, kiafya. Wokovu wako na utumishi wako umekuwa kusuasua. Leo umesimama, kesho unarudi nyuma. Kitabu cha tarehe. Tuendelee.
wenye kuwazuru wafalme na maliwali,
Wenye kuwazuru wafalme waliwali ule mji.
na ya kuwa wenyeji wake wamefanya fitina
Na wenyeji wake wamefanya fitina katika mji wa zamani.
katika mji huo zamani. Ndiyo sababu mji huo ukaangamizwa.
Ndiyo sababu huo mji ukaangamizwa. Kwa hiyo na wewe umeangamizwa ulipookoka. Babu zako waliotangulia walianza kuijua kweli ya Kristo, wakapigwa wakafa, kwa sababu wamepingana na sheria ya tawala iliyokuwepo. Kila aliyeinuka kwenu kuijua kweli ya Kristo alipigwa kwa mapoza, alipigwa kwa kichaa, alipigwa kwa ulevi, alipigwa kwa umaskini, alipigwa kwa madeni na kuharibikiwa. Kwa hiyo na wewe upo, imefika wakati unaanza kujifikiria, mbona kabla sijaokoka mambo yangu yalienda. Hii ndio ipo na watu wengi. Siku moja nakutana mama mmoja miaka ya nyuma kabisa, ananiambia, mtumishi wa Mungu ananiambia, baba, mimi nikwambia nafuu nibaki hivi hivi kuliko kuokoka. Nikamwambia kwa sababu gani? Anasema nikiokoka nitapata majaribu mengi mno. Nikiokoka ndipo nitapata matatizo mengi mno. Kwa hiyo nafuu nikabaki na dini yangu kuliko kuokoka. Kwa sababu gani? Ukiokoka umetangaza vita au uadui wewe na shetani. Wewe kwa upande mwingine ni adui wa shetani. Mwambie jirani yako, naijua hiyo. Kuanzia leo ujue wewe ni adui wa shetani. Amen.
Amen.
Sasa ukisema leo mimi nimeokoka nampa Yesu maisha, umetangaza uadui na shetani. Kazi atakayoifanya shetani ni kutuma majeshi yake kukushambulia wewe mpaka ifike wakati urudi nyuma. Na watu wengi wanakata tamaa katika wokovu, wanasema kama wokovu ndio namna hii, nafuu nirudi tu kule nilikokuwa mwanzoni, kule kwa Msanuzi, kule kwa Kalimanzira, basi nirudi tu huko. Amen.
Amen.
Kwa sababu sijaona furaha ya wokovu. Nini? Shetani anakuja kufuatia. Najua ukifanikiwa wewe, ukoo wenu umefanikiwa. Ukifanikiwa wewe, familia yenu imefanikiwa. Ukifanikiwa wewe, na vizazi vyako vimefanikiwa. Kwa hiyo anajua utaleta shida mbele ya safari. Anachokifanya ni kukutandika kabisa Ili ifike wakati maisha yako yabaki kuwa pale pale, ukate tamaa kusonga mbele. Ukiona wengine wanashuhudia unasema hawa labda wameandaliwa. Hakuna cha kuandaliwa. Kuna mashitaka huko. Kitabu cha tarehe roho kiteketee kwa moto wa Bwana Yesu.
Amen.
Sema Bwana Yesu, na uchukua moto hapa, ninautuma kwenye maktaba za ukoo wa baba yangu, za ukoo wa mama yangu, tangu kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha mwisho, nateketeza kumbukumbu lao kwenye kitabu chao cha tarehe kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, nauchukua moto hapa, ninautuma kwenye maktaba za ukoo wa baba yangu, za ukoo wa mama yangu, kizazi cha kwanza, kizazi cha mwisho, nateketeza kumbukumbu lao kitabu chao cha jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Endelea.
Kifungu cha 16 nasema, twamwarifu mfalme ya kuwa
Anasema sasa tunamwarifu mfalme kwamba huo mji ukijengwa, mtu huyo akifanikiwa
mji huo ukijengwa na kuta zake zikimalizika,
na mambo yake yakafanikiwa na uchumi ukaimarika,
hutakuwa na sehemu ya nchi ng'ambo ya mto.
hakuna mtu atakayeweza kumtenga mtu huyu na kweli, na mambo yake yataharibika.
Ndipo mfalme akapeleka majibu
Mfalme akapeleka majibu
kwa Rehumu bwana Shauli na Mshishai
kwa Rehumu bwana Shauli na kwa Shamshai mwandishi
na wenzao wengine waliokaa
na wale maliwali na wale madiwani na wengine wote ndio, na penginepo pengine katika ng'ambo ya mto Salamu, ndio ule mto
katika Samaria na penginepo ng'ambo ya mto Salama wa kadhalika. Ule waraka uliompelekea umesomwa mbele yangu,
akasema mfalme Ahasuero, ule waraka ulioupeleka nimeusoma na umesoma mbele yangu.
nami nikaelewa
Akasema na yeye akaelewa na maana yake, akatoa amri na watu wamefuata habari, ikaonekana ya kwamba huu mji miaka ya nyuma kwenye historia ulifanya fitina juu ya ufalme na ya uasi kabisa,
na maana yake, nikatoa amri, na watu wamefuata habari. Ikaonekana ya kuwa mji huu zamani umefanya fitina juu ya na ya uasi na ya kuwa uasi na fitina zimefanyika ndani yake.
ya kwamba uasi na fitina ulifanyika ndani ya mji.
Tena walikuwako wafalme wakuu juu ya Yerusalemu
Tena walikuwako wafalme wakuu juu ya Yerusalemu kuliko mimi Ahasuero,
waliowatawala nchi
waliowatawala ndio
iliyo ng'ambo ya mto,
ile nchi iliyo ng'ambo ya ule mto,
wakapewa kodi na ada na ushuru.
wakapewa kodi na ada na ushuru.
Sasa toeni amri kuwakomesha watu hawa kati yao, mji huu usijengwe.
Sasa toeni amri muwakomeshe watu hawa, huu mji usijengwe.
Hata mimi
Hata mimi
nitakapotoa amri
anasema atakapotoa amri ya Ahasuero, anawaambia wakina Shamshai, jihadharini
tena, jihadharini, msilegee katika jambo hili.
kwenye jambo hili, msilegee.
Kwani kwa nini madhara yazidi
Kwa nini madhara yaendelee kuongezeka na wafalme wapata hasara?
na wafalme wapate hasara? Hata nakala ya waraka huo wa mfalme
Waraka wa mfalme Artashasta
uliposomwa mbele ya Rehumu mwanashauri na Mshishai mwandishi na wenzao, wakaenda Yerusalemu kwa Wayahudi.
uliposomwa mbele yake, ndiye Rehumu bwana Shauli yule hakimu na Shamshai yule mwandishi na wenzao wakaenda Yerusalemu pesa kwa Wayahudi. Sasa tukomee kwanza kidogo hapo. Yule mfalme Ahasuero akasema amefuatilia, maana yake alipitia naye kwenye kile kitabu cha mwangalia cha tarehe cha wafalme waliopita. Alipokuja kugundua kuona ni kweli walikuwa na wafalme wengine, na huu mji kweli miaka ya nyuma ulifanya fitina na ufalme. Habari zake ziliandikwa kwenye kile kitabu cha tarehe. Kwa hiyo na yeye akatoa amri, amejiridhisha tayari yale aliyomwandikia ameyapitia na yeye ameona, akasema hapana, huu mji usijengwe. Wewe unaweza kuona unatembea tu hivi hapa juu ya nchi, lakini kuna watu wana taarifa na mambo.